Hello, habari. Leo hii tutakwenda kuangalia somo letu lingine ambalo nimekuwa nikikuahidi kila mara kwamba leo tutakujifunza jinsi gani ambavyo tutaweza kutengeneza aina mbalimbali za batiki. Batiki ni aina ya nguo ambayo inafahamika sana na watu wengi sana wanaifahamu. Ilikuwa ni maarufu sana kipindi cha nyuma, baadaye ikaja ikapotea hapa, lakini kwa sasa hivi ni aina ya nguo ambayo inahitajika sana katika fashion na watu wanazivaa na wanapendeza kweli kweli. Kwa leo tutakwenda kujifunza jinsi gani ambavyo tutaweza kuitengeneza hii batiki ya maua mbalimbali, ya shape mbalimbali, ya urembo mbalimbali. Karibu tuende pamoja. Jina langu ni Piusjustus Mluye, ni mwalimu wako siku hii ya leo. Okay, kama kichwa chetu cha habari kinavyoelezea jinsi ya kutengeneza batiki. Lakini kitu cha kwanza kabisa kabla hatujaanza kutengeneza batiki, inabidi tufahamu ni vitu gani ambavyo vinahitajika. Katika mkono wangu huu kuna nimeorodhesha aina ya mahitaji kama matano hivi tunahitaji, lakini pia tuna malighafi ambazo pia tutahitaji. Kwa kitu cha kwanza kabisa lazima tuwe na meza ambayo itatusaidia sisi kuweza kukunjia vitambaa vyetu. Lakini pia lazima tuwe na sufuria, sufuria itatusaidia sisi kuchemshia maji. Lakini pia inabidi tuwe na jiko, ambayo jiko pia itatusaidia sisi kupata nishati ya moto ili tuweze kuchemsha yale maji kwa ajili ya kuchanganyia rangi yetu iweze kuweza kustick katika kitambaa chetu cha batiki. Lakini pia lazima tuwe na sponge. Hizi sponge tutaziona actually kwa sababu hizi ni sponge ambazo zinakuwa na urembo mbalimbali ambao tunaweza tukabandika kwenye batiki yetu na baadaye ikaja ikapendeza zaidi kama ambavyo mtaweza kuona katika video zinazofuata. Lakini pia lazima tuwe na safety gears. Safety gears ni vitu ambavyo vinatusaidia sisi kuweza kutukinga na madhara kwa sababu tunatumia chemicals. Kwa hiyo ni vizuri zaidi tuwe na hizi safety gears ambazo zitatusaidia sisi kuweza kujikinga na madhara ambayo yanaweza kupatikana kutokana na matumizi ya chemicals. Safety gears zinaweza kuwa ni gloves ambazo mtaziona katika video yetu wakati tunachanganya, lakini pia tuna viziba pua, maski lazima tuwe nayo ili tusaidia sisi kuweza kutopata madhara ya ile harufu ya chemicals ambazo tunazitumia. Lakini pia katika kipengele kingine namba 6 lazima tuwe na vifaa vya plastiki kama beseni au ndoo. Hivi vitu ni muhimu zaidi, tutavitumia katika kuchanganyia rangi yetu na katika kuchanganyia vile vitambaa vyetu na rangi. Lakini katika upande wangu mwingine huu hapa tuna malighafi ambazo tunazihitaji. Kwa hiyo ili batiki yetu iweze kutokea vizuri na tuweze kupata maumbo na picha nzuri ambazo tunaweza kuzipata au michoro mbalimbali ambayo tunaweza kuipata katika batiki yetu, lazima tuwe na chemicals hapa ili iweze kutusaidia. Kwa kitu cha kwanza kabisa tutakuwa na sodium hydrosulfate, lakini pia tutakuwa na caustic soda. Hivi ni vitu ambavyo vinafanya kazi kwa pamoja. Kikosekana kimoja, maana kitu kingine hakiwezi kufanya kazi. Kwa lazima uwe na vitu viwili, sodium hydrosulfate, pia lazima uwe na caustic soda. Lakini pia kitu cha tatu tuna kitu tunaita bleach. Bleach ni kitu ambacho kinatusaidia sisi pia kutengeneza batiki yenye urembo mzuri mzuri sana ambao tutaona katika video zinazofuata, sababu ni aina nyingine ya batiki tunaita batiki aina ya bleach. Lakini pia tuna rangi. Rangi zetu lazima tuwe nazo za aina mbalimbali, ni wewe mwenyewe unataka, lakini rangi hii itakuwa ni rangi kwa ajili ya batiki, kwa sababu kuna rangi tofauti tofauti kwa ajili ya sabuni za maji, sabuni za unga, kuna sabuni za miche, zote ni rangi tofauti tofauti, lakini leo hii tutajifunza jinsi gani ya kuweza kutumia rangi za batiki. Lakini pia tutakuwa na vitambaa. Vitambaa ni muhimu zaidi kwa sababu ndivyo ambavyo tunakwenda sisi kuviwekea rangi, ndio vitambaa ambavyo tunakwenda kuviwekea michoro mbalimbali. Kwa hiyo hivi ni vitu muhimu pia kuwa navyo, na vitambaa hivi lazima viwe 100% cotton ili viweze kutusaidia sisi kuweza kupata maumbo na picha nzuri nzuri na michoro mizuri katika batiki yetu. Lakini pia kuna mishumaa. Mishumaa ni aina nyingine ya batiki ambayo tumesema batiki za mishumaa. Tutaangalia jinsi gani ya kuweza kuzitengeneza katika video zinazofuata. Kwa siku ya leo nitakwenda kukuonyesha jinsi gani ambavyo unaweza kutengeneza aina fulani ya batiki ambayo nitahitaji katika video inayokuja, na tutaangalia jinsi gani ya kuweza kufanya, jinsi tunavyokunja, jinsi tunavyofunga kamba zetu, jinsi tunavyoweka rangi na jinsi ambavyo tunaweza tukatengeneza michoro mbalimbali au tunaweza kukunja mikunjo mbalimbali. Kwa karibu sana, naamini siku ya leo utakwenda kufurahia jinsi gani ambavyo unaweza kutengeneza batiki yenye mvuto mzuri mzuri sana kama ambavyo umekuwa ukiona. Kwa hiyo karibu sana. Kama nilivyosema mwanzoni, mimi ni Piusjustus Mluye, tunapatikana mtandaoni na Video hizi za jinsi ya kutengeneza vitu mbalimbali zinapatikana pia mtandaoni. Unaweza kuingia katika blog yetu au website yetu ya www.piusjustus.com na ukaweza kupata mafunzo mbalimbali na utaweza kupata link ya kuweza kuingia darasani na kuweza kujifunza vitu mbalimbali. Mle ndani tutakuwa na video za jinsi ya kutengeneza sabuni ya mche, tutakuwa na video za jinsi ya kutengeneza sabuni ya maji, tutakuwa na video jinsi ya kutengeneza batiki kama hivi, na pia utakuta kuna video za kutengeneza vitu mbalimbali. Kwa hiyo karibu sana katika chuo chetu ambacho kinapatikana mtandaoni. Ni kama chuo, tumekita kama chuo kwa sababu utajifunza vitu vingi na muhimu sana. Asante sana, lakini ukitaka kuwasiliana na sisi moja kwa moja kupitia WhatsApp ni 0717 37 57 82. Utaweza kutupata sisi kupitia WhatsApp, na hiyo ndio WhatsApp yetu tunaitumia katika mafunzo yetu. Kwa hiyo tuandikie, usipige simu, tuandikie message WhatsApp au tuandikie message ya kawaida kupitia namba 0754 74 57 98. Usipige simu, tuandikie message, unaweza kujibiwa haraka sana, kwa sababu tunapata shida sana kupokea simu za watu wengi wakati mmoja. Sisi ni binadamu pia. Kwa hiyo tuandikie message, unaweza kujibiwa kwa haraka zaidi kuliko kupiga simu. Asante sana, naamini tumeelewana. Sasa tukutane darasani tuweze kufanya practical. Kwa video inayofuata tunaweza kuona ni vitu gani ambavyo tuna vitu chemical gani tulizo nazo na vitu gani ambavyo tunavihitaji sisi kuweza kutengeneza batiki. Asante sana, karibu. Mimi ni mwalimu wako Piusjustus Mliye, tukutane katika video inayokuja.